Na mpenzi mtazamaji wa Hekima Online TV kutoka Mbinga, Ruvuma, Tanzania. Nikukaribishe sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Hekima Online TV kwa siku ya leo, ambapo leo Jumatatu ya mwezi wa 3 2024. Nikukaribishe sana kwa kipindi ambacho kipo sasa kinaendelea. Kipindi cha leo basi tumekuandalia mazungumzo au mjadala ambao utakwenda kuzungumzwa siku ya leo. Kubwa kuliko tunalolizungumza siku ya leo basi ni miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa taifa letu la Tanzania. Mwongozaji wako Rehema Mtafya ambaye ni mwandishi na mtangazaji wa Hekima Online TV. Siku ya leo tumeweza kutembelewa na baadhi ya wananchi ambao watakwenda kushiriki mjadala huu au mazungumzo haya kwa siku ya leo. Niwakaribishe sana ndugu watazamaji muweze kufuatilia mwanzo wa kipindi mpaka pale mwisho wa kipindi hiki au mjadala wetu ambao tunauanza sasa. Niwakaribishe sana wageni wetu waweze kujitambulisha kwa majina yao, kisha tuendelee na mazungumzo hayo.
Asante mtangazaji dada Rehema kwa kunipa nafasi ya utambulisho. Jina langu naitwa Rosina Yohanes Pokela, natokea kata ya Masumuni, Mbinga mjini.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ana Emilian Kanyama, natokea kata ya Masumuni, Mbinga mjini. Asante.
Basi hawa mliowasikia ni watu ambao watakwenda kushiriki katika mazungumzo haya ama mjadala huu utakaokwenda kutekeleza kuanzia sasa. Kubwa kuliko ni hii miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wetu wa taifa letu hili la Tanzania. Nikukaribishe sana ndugu mtazamaji kutufuatilia na komenti yako muhimu zaidi. Utaacha komenti yako hapo ili uweze kuenjoy zaidi. Karibu sana, tuendelee na mjadala wetu. Naam, kama nilivyokwisha kuzungumza kwamba siku ya leo au mjadala wetu wa leo kubwa kuliko tunazungumzia miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Tanzania. Basi kwa vile nimeweza kutambulisha wananchi ambao niko nao hapa watakwenda kushiriki huu mjadala, basi kama kwako Rosina, kama mwenye nchi yako mwananchi, hili unalizungumzia vipi kwa huyu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwako limekaaje?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwangu naona hapana shida yoyote kuhusu rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nasema hivi kwa sababu moja au nyingine. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikipokea kijiti kwa marehemu ambaye kwa sasa ni hayati Dr. John Pombe Magufuli, na baada ya kukipokea kijiti hicho, niseme tu kwamba kuna miundombinu mingi ambayo aliyokuwa ameanza nayo hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambayo kwa sasa anaiendeleza Dr. Samia Suluhu Hassan. Miundombinu hiyo kwangu mimi sioni kama inaenda vibaya. Miundombinu hiyo anaenda nayo vizuri tena kwa kasi kubwa. Nikienda kuangalia kwamba kuna majengo mengi ya shule yanaongezeka kutokana na kasi yake, nguvu mpya na kasi mpya ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Vile vile tunaona kwamba kuna majengo ya zahanati pamoja na vituo vya afya kwa wingi. Alafu vile vile tunaona kwamba majengo ya shule yanaongezeka kwa kasi. Hayo yote ni kutokana na nguvu ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vile vile tunaona kwamba kasi ile aliyoacha Magufuli ambayo ameipokea yeye rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, elimu bure kwa wanafunzi, pia matibabu bure kwa wazee na watoto yanaenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kuona haya, mimi sioni tofauti ambayo iliyokuwa kwake isipokuwa mwendo kasi unaendelea.
Uongozi wake uko vizuri tena kwa kasi kubwa, na tunampenda bure na anastahili apewe maua yake ya kutosha.
Kwako Ana Kanyima, kama mwananchi, wewe ili unalitazama vipi au unaweza kulizungumzia vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mambo mengi mengi anayafanya ni mazuri. Tukianza kuyaelezea hapa tunaweza tukafika mpaka jioni. Lakini kwa sababu ni kipindi itabidi tueleze kwa kifupi, lakini yale ya msingi. Kwangu mimi kabisa jambo la msingi ambalo ninaloliona, amani ya nchi. Ndugu mtangazaji, hakuna kitu kizuri kama amani ya nchi. Nafikiri bila amani hata sisi tusingeweza kufika mahali hapa na kuweza kuzungumza mazuri ambayo ameyafanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amani ndio kila kitu. Amani inashinda utajiri. Na hii amani imetoka toka kwa marais waliotoka, hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na huyu sasa aliyeshika madaraka ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, bado anaiendeleza amani ya nchi, na sisi tunamshukuru kama rais wetu, tunamwombea Mungu azidi kumuongoza ili nchi yetu izidi kuwa na amani. Swala la pili ninaloliona katika nchi hii, elimu. Katika maisha yetu sisi wa Tanzania hakuna jambo jema kama elimu kimpa mtoto wako. Ukisema kwamba wewe umejenga nyumba, mfano mimi ndugu mtangazaji nimejenga nyumba labda vyumba viwili na sebule. Alafu sasa nimekuja kuzaa watoto wako wanne. Bila kuwapa elimu, unawalisisha ile nyumba, wataishi vipi? Sana sana watashauriana kwamba bwana hapa tuuze, kila mtu afe na chake, si ndio? Lakini kwa kupitia elimu, vile vyumba viwili na sebule nilivyowaachia, watasoma, watajiendeleza, wataona kwamba hivi vyumba viwili na sebule havitoshi, tuongeze hata vinne pale, viwili tuweke wapangaji kwa ajili ya kujiongezea kipato, viwili vingine tuendelee na maisha yetu ya kila siku. Kwa kweli nampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, na vile vile wananchi wenzangu tusiache kupeleka watoto shule. Na ukiangalia takwimu ya watoto mashuleni saizi wamejaa wengi tofauti na mwanzo. Hiki kitu ambacho kinaweza kikapelekea baadaye tukakosa madarasa ya MEMKWA. Unaona eh? Ni jambo jema, jambo zuri ambalo rais wetu anaendelea nalo. Vile vile tumeona miundo mbinu ya barabara. Kuna zile barabara ambazo aliziacha hayati Dr. John Pombe Magufuli enzi ya uongozi wake, lakini tumeona Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anaziendeleza zile, na nyingine ambazo alikuwa bado hajazianza yeye amezianza na anaziendeleza. Tumeona mashule yale ambayo yaliachwa yanaendelezwa na mengine yanajengwa. Tumeona mahospitali. Kwa kweli hatujaona tofauti yoyote katika nchi yetu. Tunaona tu mambo mazuri na maendeleo mazuri yanayoendelea katika nchi yetu.
Unaweza ukatuambia mwananchi Ana, uzungumzie hili, unadhani alikutana na changamoto gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli changamoto zipo, hazikosekani. Kwa sababu nafikiri Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu anaweza akawa hakufikiria kwamba haje kuwa rais. Alitegemea kuwa ni makamu wa rais. Ghafla inatokea kitu kama hicho. Kwanza lazima apate mshtuko. Ni sawasawa na katika nyumba unaishi na mume wako, mnapanga mipango mizuri ya maendeleo. Ghafla ndani ya mwaka mmoja mume yule anakufa. Wewe mama unafikiri utakuwa unayumba na ile familia kwa sababu amekuacha ghafla, amekuacha njia panda. Lakini kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunampongeza, ni mama jasiri, mama mwenye hekima zake na busara, kwa sababu baada ya pale alilia machozi ya msiba kuondokewa na mwenzake ambaye alimtegemea, lakini alisimama mama kama mama, mwanamke kama mwanamke kuishikilia nchi, na mpaka sasa tunaona bado anaendelea. Nafikiri cha msingi ni kumwombea Mungu katika uongozi wake azidi kutuongoza sisi wa Tanzania, kwa sababu ni mama ambaye ana uwezo mkubwa sana na ana hekima zake na busara na ni jasiri na ni shupavu, wanasema superwoman.
Superwoman.
Superwoman ndio. Ni mama ambaye kwa kweli yani nitamuelezea hapa inawezekana ukafika mpaka jioni. Nampenda sana mama huyu. Yuko vizuri rais wetu.
Sawa.
Katika sisi nchi yetu ya Tanzania, kwanza kuongozwa na rais mwanamke, hii imekuwa ni jambo la kwanza la mshtuko. Mara nyingi tumezoea tukiongozwa na wanaume tu.
Lakini kumbe inawezekana. Unaona eh? Kwa kupitia huyu mama. Sasa ndio maana wengi walipata mshtuko baada ya kumwona wanatangaza rais mwanamke. Wakaingia hofu kwamba mwanamke ataweza.
Hatutaweza.
Mwanamke huyu ni mtu wa kushikilia familia, ni mtu wa kukaa nyumbani kuongoza familia. Leo hii aje kutumiliki sisi, kuongoza nchi. Maana kuongoza nchi sio kazi ndogo. Wewe tu peke yako kada familia yako watoto wawili tu wanakusumbua. Utakuta wewe mwingine shule afiki, unaletewa mashtaka hivi. Sasa hebu fikiria nchi nzima. Unaona? Sasa wengi waliingia hofu hiyo baada ya kusikia ni mwanamke. Wakajua sasa tunako kuendea sio. Kumbe mwanamke wanaomfikiria wao sio. Mwanamke tuliyempata sisi ni jasiri, superwoman. Mama anayetosha.
Okay.
Wengi tulikuwa na hofu baada ya kupata urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kama ni mwanamke kupata cheo cha urais, tulikuwa na hofu sana. Lakini baada ya kuona hali ambayo anaenda nayo, napenda tu niseme kwamba wazi, mwanamke ambaye anayeona kwamba mwanamke hatoshi abadilike kuanzia sasa, mwanamke anatosha. Na tunampongeza sana rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, na aendelee na mwenendo huo huo na kasi hiyo aliyokuwa nayo ili kuweza kuiongoza Tanzania kwa amani na utulivu kiasi hicho.
Sawa, tukiwa tunaendelea na msimu huu ambapo anaenda kuwania tena mwaka 2025 ujao, yani mwakani. Unadhani unawaambia nini wanawake? Unadhani unawaambia nini wanawake kwamba tufanye namna gani ili tuweze kumpeleka huyu mama anapostahili? Je, anatosha au bado tuendelee kutafuta mtu mwingine?
Kama nilivyotanguliza mwanzo kusema kwamba mama anatosha. Ndio maana nilisema wewe mwanamke mwenzangu unayenisikiliza kama mwanamke, hebu badilika. Kula zote za ndio ni kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anatosha. Anatosha. Kwa hiyo niwaombe kula zote za ndio tumpe yeye.